Nahodha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Mbwana Samatta ameamua kuweka wazi mawazo au msimamo wake kwa kile ambacho kinadaiwa kwamba mashabiki wa soka Tanzania wanamtuhumu kuwa alicheza chini ya kiwango katika mchezo dhidi ya Libya ambao umechezwa Tunisia. Taifa Stars katika mchezo huo walipoteza kwa kufungwa goli 2-1. Lakini hadi kipindi cha pili dakika ya 60 walikuwa wanaongoza goli 1-0, lakini baadaye mambo yakabadilika. Goli hilo likifungwa na Samatta dakika 18 kwa mkwaju wa penalty. Lakini huu ukiwa mchezo wa pili wa kuwania kufuzu AFCON 2021. Mbwana Samatta amepokea lawama nyingi katika mitandao ya kijamii kwamba amezingua na alicheza chini ya kiwango kiasi kwamba hawakuridhishwa na kile ambacho amekionyesha kama kapteni na hawakutarajia kutoka kwake. Lakini pia wengine walifika mbali zaidi kwa kusema kuwa Samatta amekuwa akizingua kwamba akiwa na KRC Genk amekuwa akicheza vizuri zaidi, lakini akiwa timu ya taifa Tanzania hajitumi kiasi kwamba wanaona kama ana kitu cha ziada cha kuionyesha cha kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania, lakini amekuwa akionyesha katika kiwango hicho. Sasa Mbwana Samatta ameamua kujibu tuhuma hizo kupitia ukurasa wake wa Twitter na kueleza msimamo wake. Samatta kupitia Twitter account yake ameandika, nimepata message na comment kutoka kwa watu kadhaa kuwa hawajaelewa kiwango nilichoonyesha katika mechi za timu ya taifa. Anyway, ukweli nimefurahi kuona watu wanasema ukweli. Sichukulii binafsi bali nachukulia kama chachu itakayofanya nijitume zaidi ili niweze kuwa bora zaidi. Aina kufeli. Hayo ndo kauli ama statement ya Mbwana Samatta kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii. Lakini nikukumbushe tu, Taifa Stars ikiwa kundi J hadi sasa imecheza michezo miwili. Mchezo wake wa kwanza ikiwa imecheza jijini Dar es Salaam dhidi ya Equatorial Guinea na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Lakini mchezo wake wa pili wamecheza Novemba 19 Tunisia dhidi ya Libya, ambao wanacheza game zao za kimataifa wanachezea Tunisia kwa sababu hali ya Libya bado haijawa salama sana. Sasa Taifa Stars baada ya kupoteza mchezo dhidi ya Libya kwa goli 2-1, sasa hivi wanakuwa nafasi ya tatu, kwa maana nafasi ya kwanza anakuwa anaongoza Tunisia ambaye mwenye pointi 6, lakini nafasi ya pili anaongoza Libya mwenye pointi 3, japokuwa Taifa Stars na magoli mengi kumzidi Libya, anakuwa nafasi ya tatu kutokana na CAF. Kigezo cha pili wanachoangalia baada ya kufungana pointi kwa timu, wanaangalia head to head. Kwa kuwa Libya na Taifa Stars wamecheza mara moja, basi na Libya akapata ushindi, basi Taifa Stars anakuwa nafasi ya tatu kutokana na Libya anakuwa ni mbabe wa Taifa Stars, so anakuwa nafasi ya pili. Equatorial Guinea akiendelea kuburuza mkia kwa kuwa na pointi 0 baada ya kupoteza katika mchezo wake yote miwili ya mwanzo. Hii ni AyoTV Sports Update. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mtandao wa kijamii Facebook, Instagram, Snapchat na Twitter ni kwa jina moja tu la Millard Ayo. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo na kutembelea millardayo.com. Mimi ni Ramadhani Molondo.